Hizi tu za kupinga ukatili na rushwa ya ngono pekee. Zipo afua nyingi, Kijana Kwanza, Women in Leadership. Tunaendelea kuwashawishi wadau mbalimbali kuonyesha maeneo yenye uhitaji. Ubalozi wa Canada, WFT hawako Tandahimba, lakini sisi tunawaambia kwamba hitaji lililopo ni hapa. Wilaya hii ina mahitaji mengi zaidi kuliko pengine wilaya nyingine. Kwa hiyo niwasisitize na niwaahidi kwamba tumebisha hodi Tandahimba mapema toka mwaka huu uanze, na tutaendelea kushirikiana na serikali kama wadau wetu muhimu. Tutashirikiana na wadau wote, wananchi mpaka wa kawaida. Kule tumefanya mkutano wa hadhara, kulikuwa ni kata gani hii? Wapi? Ndabo? Kitama. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimefanya mkutano wa hadhara Kitama. Wananchi walikuwa wengi zaidi ya 500 wamekusanyika kujifunza kutoka kwetu. Na sikwenda peke yangu, nimeenda na PCCB, nimeenda na polisi, tumeenda na maendeleo ya jamii, ustawi, diwani, wenye viti na wananchi. Kwa hiyo tutawafikia popote mlipo, hasa kwenye hitaji kubwa sana la kukuza uelewa na elimu kwa wananchi wetu moja kwa moja. Kwa hiyo tuwe tayari. Lakini jambo jingine amezungumzia vyombo vya habari kutojikita kwenye kuchukua habari za matukio na badala yake wafuatilie pia hatua zilizochukuliwa. Sisi tunawajengea uwezo waandishi wa habari, ndio kazi yetu mojawapo, ili waendane na mahitaji na ajenda tunazozitekeleza, ili wasiripotie ripotie. Nalibeba hili pia kwamba tutaenda kuwajengea uwezo waandishi wa habari kwenye masuala ya ajenda na waje hadi huku. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme wazi kwamba SESEMO, Southern Zone Anti Sextortion Movement, imeanza mwaka huu kwa upande wenu Tandahimba, na wasii mtaendelea. Na kwa sababu nayaongea haya, wadau wetu wakuu wako hapa, wataniunga mkono huko siku za usoni, kwa sababu na wenyewe watakuwa wameona uhitaji, na nitawasihi, nitawaomba tuendelee kushirikiana na wilaya hii na wilaya nyingine za jirani ili tuambukizane, tubadilike kwa pamoja.
Yes, kwanza nipongeze washiriki wote pamoja na wawezeshaji wote pamoja ninyi wanahabari mliofika kuhakikisha tunaendeleza kupiga kelele pamoja kupinga ukatili wa kijinsia na unyanyasaji kwa watoto, lakini vile vile akina mama. Kama ilivyo maeneo mengi katika nchi yetu, Tandahimba nayo ni mojawapo. Manake matendo ya ukatili wa kijinsia yapo. Ukatili wa kijinsia kama mnavyotambua na unyanyasaji upo kwenye engo nyingi, katika pembe nyingi. Kuna akina mama kunyimwa haki zao, ukatili wa kiuchumi, lakini kuna watoto, kuna kubakwa, kuna masuala ya rushwa za ngono na mambo mengine mengi ambayo mengine hayazungumzwi hadharani, watu hawalalamiki, lakini yapo. Sasa sisi kama Tandahimba katika forum hii tukaona ni vizuri tuite wadau, tuweze kuwasikia wadau. Je, huko kwenye maeneo tunayoishi hiki kiwango cha ukatili wa kijinsia lakini na unyanyasaji kipo kwa kiwango gani? Kinasababishwa na nini na nini kifanyike? Kwa sababu vitu vingine inawezekana ni mila, desturi, lakini inawezekana usimamizi wa sheria, haki kutotendeka, uzembe inawezekana na vitu vingine vingi. Tupate uhalisia kutoka kwa wananchi wetu ambako wanaishi maeneo haya. Tumekuwa na mkutano na kikao kizuri, tumekuwa na kongamano zuri, wananchi wameweza kuongea, wadau mbalimbali wameweza kuongea mengi ambayo yapo. Kuna kina mama wananyanyaswa kwenye maisha yao, kuna kina mama wananyimwa haki zao kwa sababu tu ni wanawake, kuna mifumo dume, kuna mwingine akidai haki yake ananyanyaswa na mwanaume tu kwa sababu yeye ni mwanamke. Lakini watoto mashuleni huko tunaona wanaweza, kuna wengine wananyanyasika kwa sababu ya jinsia zao, iwe ni msingi au sekondari. Wakina wananchi wameyaongelea hayo. Sasa sisi kama serikali kwanza tunahakikisha taratibu za kisheria, vyombo vya utoaji haki na kila mmoja katika mnyororo wa kuhakikisha unyanyasaji kwa watoto lakini ukatili wa kijinsia hautokei, kila mmoja anawajibika ipasavyo.
Kwa sababu ni wajibu na mamlaka tumepewa, lakini dhamana tumepewa na serikali. Kwa hiyo tunasema ni kila mmoja ni lazima achukue wajibu wake na afanye kile kinachostahili. Vinginevyo taratibu zingine zitakuwa zinaendelea, lakini napenda kutaarifu tu kwamba mkutano umekuwa ni mzuri na tumetoka na maazimio ili kuhakikisha ukatili wa kijinsia hautokei au hauendelei kuwepo kwenye maeneo yetu ya Tandahimba.